Mtazamaji wa VOT Media, hapa ni katika mtaa wa Nyanza, kata ya Mkolani. Tumekuja siku hii leo kuthibitisha kile kinachodaiwa ni kifo cha mama ambaye jana saa 1 jioni aliwaaga ndugu jamaa na marafiki pamoja na wapangaji katika nyumba hii kwamba anakwenda kupumzika. Inadaiwa kwamba kupumzika huko kulikuwa ndiko kupumzika kwa milele, kwani mpaka inapofika saa 9 mchana wa siku ya hii leo mama yule ilikuwa bado hajatoka ndani, kitu ambacho kimewafanya majirani pamoja na wapangaji wenzake kuwapigia simu polisi kwa ajili ya kuja kuchukua mwili wake na kuufanyia uchunguzi ili kijulikane kipi kilichomsibu mama huyu. Mwenyekiti wa mtaa huu anathibitisha kutokea pia kwa tukio hilo, lakini pia tumekuletea video namna ambavyo ametolewa ndani mpaka kupelekwa katika gari ya polisi ili afikishwe hospitalini kwa ajili ya postmortem. Mimi naitwa Mohamed Yusuf, hii ni VOT Media. Twende ukatazame kile kilichotokea. Mdogo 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 mdogo. Na mtazamaji, mwili ndio huo unaingizwa sasa katika gari ya polisi kwa ajili ya kuondolewa katika eneo hili ili uchunguzi uweze kufanyika, kitu gani kimesababisha, lakini pia taratibu za mazishi ziweze kupangwa, na vilio vinaendelea katika eneo hili, simanzi na majonzi.
Mimi naitwa Richard Chananja, ni kiongozi wa mtaa. Taarifa nimepokea kutoka kwa balozi wangu kama kuna wananchi tangu asubuhi hajatoka, lakini wanashinda kujua na tatizo gani. Baadaye nikaambiwa nisubiri, ni kweli nimekuja hapa nikakuta ile hali ipo. Nikapiga nikawasiliana na polisi, polisi wakaniambia tunakuja, ila tusifanye chochote mpaka polisi atakapokuja. Kwa bahati mbaya sasa ule mlango umekuta kwamba umefunguka sasa ule mlango. Ikabidi niingie ndani kushuhudia, nikakuta marehemu ameanguka chini na ameshafariki tayari. Basi ndio hatua watu naona mkusanyiko hivi kwa sababu ni imewakwaza kidogo. Imewauma ndio.
Unawaasa nini wananchi wa eneo hili?
Unasema kwamba
unawaasa nini ama unaomba nini wananchi wa eneo hili katika kipindi hiki hasa kigumu?
Katika kipindi hiki kigumu wawe wastahimilivu, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kujua ya leo wala kesho. Ndio maana nimwambia wewe mtu wa watulivu, basi taratibu zinafuatwa. Ndio maana serikali imekuja hapa imeuchukua mwili wa marehemu kwenda kufanyia postmortem. Baada ya pale tutapewa taratibu mwingine.
Mtazamaji wa VOT Media, Jessica yeye ni dada ambaye anaishi hapa, ni mpangaji katika nyumba hii ambapo tukio limetokea. Tuzungumze naye hali ilikuwaje, lakini anamfahamu vipi dada aliyefariki, lakini vile vile alikuwa ana afya gani siku ya jana. Habari yako?
Salama.
Jessica, tusimulie labda kwa taarifa ambayo wewe uko nayo.
Kwa taarifa nilionayo, mama alikuwa ni mtu, alikuwa ni mzima toka jana, ila kilichomsibu ndo hatujajua ni nini.
Taarifa wewe ulipokea muda gani kwamba hatoki ndani hadi sasa hivi?
Saa 9.
Saa 9 usiku.
Mchana.
Mchana. Kwamba aliingia saa ngapi chumbani?
Aliingia saa 1 usiku ndani kwake.
Na aliwaaga vizuri naenda kupumzika?
Aliwaaga vizuri waliokuwepo, mimi sikuwepo.
Unaionaje nyumba hii sasa hivi?
Hii nyumba naiona kubwa kwa sababu mama tuliyemzoea alikuwa anaishi kwa upendo. Alikuwa na ubaguzi na mtu yoyote.
Sawa, asante sana. Lakini unawaasa nini labda wapangaji wenzako hadi sasa?
Nawaasa wapangaji tuendelee kuishi kwa upendo tu, maka tujui siku wala saa.
Muda wote tunaweza kuondoka.
Kuondoka.
Nikushukuru sana.
Asante.
Amewaaga kwenda kulala, amelala tena. Mama huyu ameacha ndugu jamaa na marafiki, lakini pia ameacha watoto pamoja na wajukuu. Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka.
Kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.